Hili la kwanza unaloliona mbele yako, hawa watoto bwana ndo wale future new faces unazozitafutaga.
Mhm, jamani. Ya.
Najua kila siku unasemaga kwamba you always look for new faces ili mtu uone kipaji chake and then umtoe umpelekee one place to another, kwa sababu hata hiyo ni karma kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Nataka kweli nipate watu wapya. Ya, ndio.
So ili kundi la kwanza unaloliona, hawa bwana wenyewe ndo tasnia vitu wanavyovipenda.
Mhm, naona.
Nataka tu tupige story wote.
Ya, kabisa.
Let's just have a chit chat wote tuweze kuflow, na wewe utatuambia mambo mengi sana kuanzia ulipoanza.
Yaani Ya. Ya, sawa.
Having.
Anything niulize uchukua nafikiri yani chochote.
Mi nina mengi
Kati ya hayo mengi tunaanza nayo sasa.
Sasa na lolote tu.
Aya, naanza. Mimi nina furaha kwanza ni Mungu wangu. I'm happy nimekuona.
Mhm.
Yeah, mi ni mmoja wa watu ambao nafuatilia sana kazi zako.
Mm.
And I'm getting nani like inspired kuona mi naweza nisiwe mwigizaji bora lakini napenda kuigiza, lakini vitu ambavyo unavifanya vinaendelea kunivutia kwenye tasnia.
Mm. Mm. Kabisa. Yeah, ndio.
Mimi swali langu la kwanza ningependa kukuuliza, how do you do it? You write, una script writing na una direct.
Mhm. Mm, kabisa. Yeah, produce.
I even think kwamba unaweza hata kuigiza pia.
Hiyo unakuta yani mtu ana vyote.
Mhm.
Hey, how do you do it? Unaifanyaje hiyo?
Yaani sijui nisemaje, yani ni kipaji tuseme kitu cha kwanza, kwa sababu mi mwanzo kabisa sikuwa najua nitafanya vitu vyote. Cha kwanza kabisa kwenye kilichokuwa nacho na kipaji changu ilikuwa ni kuandika tu. Nilikuwa napenda sana kuandika stories sana toka mdogo. Naandika, yani na simulia wenzangu hadithi za watoto za nini za nini. Lakini nilivyokuwa nakua, nilivyokuwa mwandishi, nikawa naona nikimpa director script yangu akawa anashindwa kuitoa kama inavyotaka.